Fedha. Ndugu zangu, twende mbele na kurudi nyuma. Dr. Samia huyu alikuja kwenye mkutano wa Chadema kwa mara ya kwanza, akazungumza kwenye mkutano mkuu wa wanawake wa Chadema Bawacha. Mmesahau wa Tanzania pale, mbona hamkusema dikteta, hamkusema maneno yote pale? Ndo mlimuona mwanademokrasia. Mwanamama huyu alikwenda Ubelgiji kwenda kumuona Tundu Lissu. Mwanamama huyu alikwenda kumuona Tundu Lissu Nairobi alipopigwa risasi. Huruma iliyoje! Mnataka nini? Demokrasia leo iko wazi, mnachotaka ni nini? Hapa mimi naona huu ni utaratibu wa magenge ndo unasumbua watu. Hapa kuna ishu ya magenge ndugu yangu, sio kwamba kuna ishu ya kusema kwamba watu wana uchungu na taifa hili. Genge lao kina Gwajima limekwama, wameona hakuna namna ya kufanya, ni kuanza kufanya vituko, kufanya vurugu za kutengeneza chuki. Leo unataja kanisa la Catholic. Wewe ulikumbuka maneno yako dhidi ya Pengo Kardinali, ulisema nini wewe? Leo unajifanya na wewe ni mfuasi ama ni mtu unayezungumzia juu ya Roman Catholic. Unakumbuka video yako ulimsemaje juu ya Kardinali Pengo ambaye ni kiongozi wa Kikatoliki? Leo hii unasema kwamba Wakatoliki unaona wao wenyewe wako pembeni, walitoa waraka wa bandari. Unataka kumchonganisha Dr. Samia na Wakatoliki kwa manufaa yako wewe, ndugu yangu Gwajima. Kwa mambo haya jamani, mimi nawaambia Watanzania, wakati mwingine watu hao wanatumia mbinu za kiwanaharakati waonekane kwamba wanapambana dhidi ya madhalimu, kuifanya serikali kama inaonea watu, lakini kiundani zaidi hawa majamaa wanatafuta opportunity. Leo hayo ambayo Gwajima anayoyataka yakiwa sawa, hamwezi kumuona huyo kwenye hayo maneno tena. Kwenye haya maneno anayosema, hayo maslahi yake anayoyataka yeye yakipatikana, hamumuoni tena kwenye maneno haya. Tundu Lissu hajawekwa gerezani na Dr. Samia, hajawekwa gerezani, ni utawala wa sheria umemweka gerezani, sheria ambayo yeye mwenyewe ameisoma na ameikubali. Mnakwenda kumsingizia rais kwamba rais ndo kamchukua Tundu Lissu kampeleka gerezani. Ndugu zangu, tuweni makini kwenye kauli zetu hizi, hata kama angekuwa nani, kwa sababu tunajua nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa sheria. Sheria ndiyo inayotawala, sio mtu. Ni wapi ulisikia kuna oda imetoka au ukawa una ushahidi kwamba Dr. Samia amemwamuru au ameamuru jeshi la polisi limkamate Tundu Lissu na kumweka korokoroni? Kuna mahala ambapo wewe umesikia una ushahidi wowote ukiambiwa ulete? Tuweni makini ndugu zangu, tuweni makini na ishu za kutengeneza chuki. Tuweni makini na ishu za kutengeneza chuki. Tunajua utawala wa sheria utachukua nafasi yake kwa Tundu Lissu kama haki yake ni kuwa nje baada ya kesi yake kuonekana haina mashiko, atakuwa nje. Kama kuna ushahidi wa kutosha juu ya alichokifanya, mahakama itaamua, kwa sababu tayari wanaanza kutengeneza mazingira. Oh, sasa watakuniambia nani ambaye ana hatimiliki ya uhai? Wewe unaweza kuwa unaongea leo, kesho ukawa marehemu. Hayo ni mambo ya Mungu. Unamtaja mwenzako kwamba huenda akiwa gerezani anaweza pale nchi itatikisika. Mnatengeneza mazingira ya nchi yetu yani iwe vipande vipande kwa faida zenu nyinyi ambao ni maopportunist, ni watafuta fursa kwenye maisha. Dr. Gwajima, hebu angalia nyuma. Wakati mwingine unaweza ukaangalia nyuma kujua umekosea wapi ili uanze upya. Maisha kama hayo hayafai sana ukiwa kiongozi. Naomba Mungu akubariki, ubadilike, usimame katika kujenga amani, utu na maendeleo ya taifa letu.